Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu waumini, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu na dua zetu biidhnillah. Ayuha almu'minun, kalima yetu ya dhuhuri tutaangazia ya kwamba maudhui itakuwa ni kuangazia namna Mwenyezi Mungu anavyosimama na waja wake, na kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wake. Maudhui yetu, Allah yuko pamoja na waja wake. Na sababu ya kuchagua maudhui hii kwamba Allah yuko pamoja na waja wake ni tukio lililotokezea miaka ya nyuma sana, nalo ni tukio lililotokezea tarehe 10 ya Muharram, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomnusuru Nabillahi Musa alayhi salam. Nabillahi Musa alayhi salam alipotumilizwa kwa Banu Israil, akawa ni wenye kuwaokoa kutokana na dhulma ya Firaun. Alipoamua kutoka pamoja na wafuasi wake, walipokaribia bahari, Firauni naye akaamua kwenda kuwamaliza. Na Allah subhanahu wa ta'ala atupa taswira katika hali kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mbele ya Nabillahi Musa ilikuwa ni bahari na nyuma yake walikuwa wameandamwa na jeshi la Firaun. Hasa mwanadamu ambaye hana imani au hana yaqini atakuwa ni mwenye kuwa na wasiwasi, wakiwa ni wenye kuandamwa na maadui nyuma na mbele hakuna njia, kuna bahari inawazuia. Wakawa ni wenye kusema inna lamudrakun, sisi hapa wametuwai. Allah subhanahu wa ta'ala asema falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, pindi kundi mbili yalipokutana, kundi la Nabillahi Musa alayhi salam pamoja na watu wake na kundi la Firauni pamoja na jeshi lake. Wale ambao walikuwa pamoja na Nabillahi Musa wakaanza kumlaumu, wewe umekuja kututoa tuje kuuawa, tuende wapi? Mbele bahari, nyuma jeshi, hivi ndio ulivyotupangia, sio tuuawe? Inna lamudrakun, hawa washatuwai, wametumaliza. Lakini Nabillahi Musa alayhi salam ajua ya kwamba alifata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hajamleta mpaka hapa kuja kumwacha, kwa sababu kila ambacho Mwenyezi Mungu alichomwambia alifanya. Akawa na yaqini, akasema hapa Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha kwa sababu mimi nimefuata vile Allah alivyoniambia. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, sisi hapa wametuwai hawa. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, akawa ni mwenye kusema kalla, haiwi hivyo wala haitawahi kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu inna ma'iya rabbi, Allah Mola wangu yuko pamoja na mimi, sayahdin, ataniongoza na atanipasulia njia, japokuwa sijui ni vipi, lakini najua Allah atanipasulia njia. Hapo hapo Nabillahi Musa alayhi salam, kwa sababu alikuwa na yaqeen ya kwamba Allah atasimama pamoja na wewe, na si kwake peke yake, Allah husimama pamoja na waja wake, akawa ni mwenye kufunguliwa njia katika bahari. Allah subhanahu wa ta'ala asema fauhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr, akaamrishwa Nabillahi Musa, hii bahari ndio inakuzuia, sio? Hii bahari ndio tutakufungulia njia hapo hapo, chukua bakora lako ulipige kwenye maji. Fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdi alazim. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuamrisha bahari hiyo ikapasuka na njia ikapatikana. Wa azlafna thamma al-akharin. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha katika Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wake pindi wanapokuwa ni wenye kusimama na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nataka nieleze maana ma'iyatullah. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wake, lakini ulama wa tafsiri wakasema kuna maia aina mbili. Kuna aina mbili Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe. Aina ya kwanza Mwenyezi Mungu yuko pamoja ma'iyatun am, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waja wake wote. Kisha kuna ma'iyat al-khas, kuna kule Mwenyezi Mungu kuwa na pamoja na wewe kwa njia ambayo ni special. Na hii ndo Mwenyezi Mungu anaopatia mitume wake na waja wake wema. Na hii ndo mimi na wewe ndo muhimu tupate, kwa sababu ma'iyat al-am Mwenyezi Mungu yuko na kila mja wake, lakini kuna wale ambao Mwenyezi Mungu husimama nao Wakati wa shida akawafariji, wakati wa haja akawatimizia, wakati wa shida akawatatulia. Hii ndo mimi na wewe ndo muhimu kwetu. Ama ile ya mwanzo, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kila kiumbe, sawaan awe ni mu'min awe ni kafir. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba yuko pamoja na kila waja na kila kiumbe. Alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, akaumba waja wake, Mwenyezi Mungu akasema niko pamoja na mimi na nyinyi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wama yakhruju minha wama yanzilu minas sama wama ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu na ardhi kwa siku sita, Mwenyezi Mungu akawa juu ya kiti chake cha ufalme. Akiwa kule juu, Mwenyezi Mungu yajua na yuaona. Ya'lamu, yajua, ma yaliju fil ardi, kile kinachoingia ndani ya ardhi, wama yakhruju minha, na kile kinachokuwa ni yenye kutoka kutoka ardhi, wama yanzilu minas samaa, na kile kinachoshuka kutoka mbingu, wama ya'ruju fiha, na kile kinachopanda katika mbingu, wa huwa ma'akum aina kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, yajua na yuko pamoja na nyinyi, japokuwa yuko juu ya arshi yake, lakini yuko pamoja na nyinyi kwa elimu yake, yuwaona, yuwasikia. Hasa hii ni maiyatul am, iko kwa kila kiumbe, si hasa kwa mtu yote, hii ni kwa kila kiumbe. Kwa ushahidi mwingine Mwenyezi Mungu asema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu. Allah asema ikiwa mtakuwa watatu msijione mko peke yenu, mimi ni wanne wenu pale, najua na naona mnayoyafanya. Na ikiwa mtakuwa wasita, mkiwa mtakuwa watano, mimi ndo wasita, niko pale nawaona na nawasikia. Wala adna min dhalik, hamtakuwa chini ya idadi hiyo, wala akthara, ila zaidi ya idadi hiyo, illa huwa ma'ahum aina kanu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao popote mtakapokuwa, kwa elimu yake, na Mwenyezi Mungu yuwaona. Hasa hii ndo ulama wakasema maiyatullahi ama, ile ambayo ni Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe, lakini hii ni kwa kila kiumbe, asije akaona mtu akijificha Mwenyezi Mungu hamuoni. Lakini kile ambacho mimi na wewe tunachokitafuta ni maiyatul khas. Kuna ile maia Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe ambao ni special, ni kwa waja wake ambao ni waumini, na hii ndo tutakana tutafute. Na Mwenyezi Mungu amejalia wewe Mwenyezi Mungu kusimama pamoja na wewe, hii maia ambayo ni special, Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe mahsus hasa, ambayo anawapatia mitume na mawali wake, hakupatii kwa sababu ya nasaba yako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya rangi yako, la. Kuna baadhi ya amali ukiyafanya Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe, na hii ni maiyatul khas, kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa pamoja na Nabillahi Musa, na leo ni Tasua na kesho ni Ashura, alipokuwa ni mwenye kuambia falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, Mwenyezi Mungu ataniongoza kweli Mwenyezi Mungu, lakini kuna yule Mwenyezi Mungu kusimama na mimi special, Allah yuko pamoja na mimi. Na hii haikuwa hasa kwa Nabillahi Musa, kadhalika na Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa pamoja na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu walipofanya hijra. Akawa Abu Bakar radhiyallahu anhu yuogopa, akamwambia haiwi Abu Bakar, usiogope, sisi tumetoka kwa ajili ya Allah na tumekimbia kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Allah hajatuleta hapa kuja kumalizwa na kufaru Quraysh, haiwezi. Akasema ya Rasulullah, hawa wakituangalia tu washatupata. Akamwambia la ya Abu Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe wadhania vipi juu ya Allah, juu ya wawili ambao watatu wao ni Allah, wafikiri watashindwa? Hatuwezi kushindwa, Allah yuko pamoja na sisi. Na hii ndo pamoja maiyata khasa ambayo Allah huwapatia waja wake wema, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuangazia thani ithnaini idh huma fil ghar idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Sasa hapa pana swali, kuna amali gani mimi na wewe tukifanya Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi? Kwa sababu mitihani atatupata. Kama vile Nabillahi Musa alayhi salam kulikuwa na bahari mbele yake. Hii bahari kwetu ni symbolic, kila mmoja kuna bahari mbele yake.
Mwingine ana bahari ya maradhi, mwingine bahari iliyoko mbele yake ni deni, mwingine bahari iliyoko mbele yake ni uzito, ni maradhi, wengine bahari iliyoko mbele yake ni adui ambayo wanataka kumwangamiza, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Muhammad pamoja na Abi Bakar katika hijra. Quraish maadui wako mbele yake. Hasa kila mmoja kuna bahari mbele yake. Hasa kuna lipi waweza kufanya mpaka uwe na yakini uweze kusema inna ma'iya rabbi, Allah yuko pamoja na mimi. Daktari wameosha mikono akamwambia huyu mtu khalas, kansa imeenea, inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Ni deni umeshindwa kulipa, waambie wewe sasa tumeku auction na kila kitu, waswali watawadha, waswali raka mbili, inna ma'iya rabbi, Allah yuko pamoja na mimi. Hasa wewe kuna yepi ya kuyafanya ili uweze kufika level hii, daraja hii ya kuweza kusema inna ma'iya rabbi? Nitawapatia amali tano, mkifanya Mwenyezi Mungu atasimama na wewe hasa kama anavyosimama na wali wake, kama anavyokuwa pamoja na waja wake wema. Jambo la kwanza ni al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu. Al-imanu billah, ukiwa na imani inakuwa ni sababu ya kuwa Allah kusimama na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Anfal, wa anna Allaha ma'al mu'minin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waumini. Hasa ulama wakasema katika sababu ya Allah kuwa pamoja na wewe, kusimama na wewe, kama alivyosimama na Nabillahi Musa wakati alipopambana na bahari, kama alivyosimama na Nabillahi Muhammad alipokuwa ndani ya pango na Quraysh walipotaka kumua. Sababu ya kwanza kuwa na imani ya kisawasawa. Allah asema wa anna Allaha ma'al mu'minin. Sababu ya pili ya Allah kusimama na wewe, ulama wametaja kwa ushahidi wa Qur'ani, ni kuwa na taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Yale ambayo Allah amekuamrisha fanya, yale ambayo Allah amekukataza achana nayo. Unapokuwa na takwa katika maisha yako inakuwa sababu ya Allah kusimama na wewe. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Tauba, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni ya kwamba Allah yuko pamoja na wale ambao waliokuwa na takwa. Na zaidi ni kwamba takwa ni sababu kubwa ya Allah kukufariji, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sababu ya tatu ya Allah kusimama na wewe ni kuwa na subra katika maisha yako. Allah asema wallahu ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu asema katika suratul Baqara, wallahu ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu asema katika suratul Anfal, inna Allaha ma'as sabirin. Ulama wakasema kando na kuwa na imani, kando na kuwa na takwa, katika sababu ya Allah kusimama na wewe pamoja kama alivyosimama na Nabillahi Musa wakati alipopambana na Firauni na bahari mbele yake, kama alivyopambana na Nabillahi Muhammad alipokuwa ndani ya mpango akasema inna Allaha ma'ana. Sababu ya tatu ni as-sabr, kuwa na subra. Sababu ya nne ya Allah kusimama na wewe kwa haraka ni kufanyia ihsani waja wa Mwenyezi Mungu. Unaposimama na waja wa Allah na ukawafanyia ihsani na ukawafanyia wema kwa maneno mazuri, kwa ukatumia wakati wako ukawapatia mali yako, ukatoa nguvu zako, ukatoa fikra yako, kule kusimama na waja wa Allah ni sababu ya Allah kusimama na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Nahl, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja na wale ambao walikuwa na takwa, Allah yuko pamoja na wale ambao wanaofanya wema na kufanyia wema watu wengine. Sasa ulama wakasema katika sababu ya Allah kusimama na wewe kama alivyosimama na Nabillahi Musa wakati alipokuwa ni mwenye kupambana na bahari na Firaun, na Nabillahi Muhammad alipopambana na Quraish alipokuwa ndani ya pango, ni kuwa kufanyia wema na ihsani waja Mwenyezi Mungu. Sababu ngapi hizo? Nne. Nimesema ngapi? Tano. Nitawapatia sababu ya tano. Ya kwanza ni iman, ya pili ni taqwa Allah, ya tatu ni sabr, ya nne ni ihsan, kumtaja Allah kwa wingi, dhikrullah, imma ni tasbih, istighfar, tahmid, takbir, tahlil, hauqala, as-salatu ala rasulillah. Hii ni sababu ya Allah kusimama na wewe, na kusoma Qur'ani kwa wingi ni sababu ya Allah kusimama na wewe, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Allah asema mimi niko pamoja na mja wangu anaponitaja. Kwa hivyo hizi ndo sababu tano za msingi Allah kusimama na wewe, kama Allah alivyosimama na Nabillahi Musa dhidi ya Firauni na bahari mbele yake, kama Allah alivyosimama pamoja na walii wake, kama Allah alivyosimama pamoja na mtume wake, Allah atasimama na wewe maiyatan khasa. Na hizi ndo sababu tano tumesema: al-imanu billah, taqwa Allah, as-sabr, al-ihsan wa dhikrullah. Tumomba Allah tuwafikie, tumomba Allah asimame na sisi. Kila aliyekuwa na dhiki Allah muondoshee, kila aliyekuwa na tabu Mwenyezi Mungu amtatulie, kila aliyekuwa na deni Mwenyezi Mungu amlipie, kila aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu ampe shifa, Kila ambaye aliyekuwa na mitihani Mwenyezi Mungu amuondoshee. Kila anayetafuta khairi Mwenyezi Mungu amsahilishie, ajaliwe ni khairi kwake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.